Bwana harusi mpya mjini, Bwana Haji Sunday Manara amekuja na mpya akidai kwamba mke wake hatakiwi kuingia kabisa jikoni kupika. Hivyo ametangaza ajira kwa wale wapishi, watu ambao wanajua kupika waweze kwenda kupata kazi nyumbani kwake, jambo ambalo limepelekea baadhi ya watu kuanza kupigia mstari maneno ya Dulla Makabila kwamba au kweli bibie Zaylissa hajui kupika? Kwa mujibu wa Dulla Makabila, alidai kwamba Zaylissa hajui kabisa kupika, wali anapika bokoboko. Na kuna interview moja ambayo Dulla Makabila alifanya akasema kama Zaylissa atapika wali uliochambuka anatoa 500,000. Yani hapo hapo akapika wali watu wakafurahia, anatoa 500,000. Kupika wote tunapika, ila kuna watu wanapika wali na kuna watu wanapika bokoboko. Hicho ndicho ambacho alikuwa anakimaanisha Dulla Makabila kwamba Zai ana uwezo wa kuchanganya mchele, maji na mafuta na chumvi, lakini kuna mtu ana uwezo wa kuukaanga mchele akautia manjonjo, yani akitoa pale wali unasema yes, wali kwanza unanukia wenyewe. Kwa hiyo ndicho ambacho alikuwa anakimaanisha Dulla Makabila. Sasa alichokiandika Haji, baadhi ya watu wakaanza kusema hapana, Haji huyu ameamua kutufungulia tu kodi kwamba Zai ni kweli hajui kupika. Mmoja kati ya watu ambao waliweza kulizungumzia swala hilo kama kawaida ni dada wa taifa Mange Kimambi, naye pia alitia chumvi katika jambo hilo, alitia neno na kuweza kusema kwamba Haji asiwatishe bwana, huyu mke wake atakuwa hajui kupika. Sasa wacha nikusomee kile ambacho Haji Manara alikiandika, halafu tuende katika kile ambacho Mange Kimambi pia alikieleza katika posti ambayo aliiposti Haji Manara. Kupitia Instagram page yake aliposti video ya mke wake akaambatanisha na caption iliyosomeka kwamba tangazo, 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 nafasi za ajira mpya. Kwa sheria ya dini yangu, mila na desturi za watu wa pwani, utamaduni na maadili ya mwanaume wa Kiswahili, ni haramu kumfanya mkeo kijakazi au mtumwa ndani ya nyumba. Kwetu sisi Mashomvi, mke ni pambo, mke ni pozo la tabu zako, mke yake hina na piko, mke ni kujikwatua kwa ajili ya kumfurahisha mumewe. Mke wa kikwetu kazi yake kubwa ni kukupa furaha na kukusaidia kutekeleza majukumu ya kifamilia. Ni makosa kwetu hata mke kwenda sokoni kuemea, hata ile kufanya kazi ni kwa sababu ya dunia ya kisasa na kusaidiana maisha, lakini akiwa home hapaswi tena kuwa mtumwa. Basi kwa maneno haya nawaomba wale wote ambao ni ma makeup artist au watengeneza kucha au vendors wengine wa majumbani, natangaza ajira nyumbani kwangu bila kusahau wapishi. Na kwenye wapishi nahitaji chef anayejua kuchezea mchele kisawasawa kuanzia biriani, pilau, mandi na ubwabwa. Chef mwingine ni maalum kwa ajili ya madikodiko kama rosti, baga, pizza, chipsi, nyama choma, na chef maalum wa kunitengenezea salad na mboga nyingine. Nisisahau mtengeneza juice na dessert, ila huyu wa mwisho nitamleta kutoka Ufilipino. Sihitaji mke wangu akaungue na moto au kuhangaika na kuni, kozi si haba, naweza kumfanya malikia kwa kumwekea wasaidizi na yeye kazi yake ibaki kunipa furaha Bugatti. Kunipikia iwe labda atake mwenyewe, tena mwisho iwe ni kahawa yangu ya asubuhi tu. Please guys, nishatoa ajira, njoo DM fast. Afu akamtagi pale Zaylissa mke wake, akamwekea na kile kikopa chake kama kawaida. Manara anadai kwa tamaduni zao watu wa pwani, mwanamke ni pambo la ndani. Mwanamke yake hina anapikwa, anajichora, anapendeza, anajikwatua kwa ajili ya kumhudumia mume. Mwanamke hatakiwi kwenda sokoni, mwanamke hatakiwi kufanya shughuli yoyote ile. Yaani kwao mwanamke ni pambo, lakini panapobidi ndo anaweza kumtengenezea kahawa, tena ni kahawa peke yake. Niliona pia comment ya Zaylissa, yeye alikuja kucomment kwa kusema kwamba mume wangu na nitakupa furaha hadi usahau kutoka hata nje ya mlango wa nyumbani. Sasa ambacho Mange alikuja kukiandika ni kwamba ali screenshot kile alichokiposti Haji Manara na kuandika kwamba hapa mbona kama anahakikishia watu alichosema Dulla Makabila kilikuwa ni kweli. Manara angetulia, anazidi kuhakikishia watu kila alichoimba Dulla Makabila ni kweli. Ila baba ana mikwara huyu. Yaani hapo ni house girl na house boy wa kawaida wanatafutwa kama waliopo nyumba zingine.
Ila huku mitandaoni anapamba mpaka wanawake wengine wanahisi wao hawajaolewa ila wametekwa. Jamani, na waasa tena, achaneni na hizi show off za mtandaoni, hamna kitu. Kumbukeni jamaa kahonga gari ya milioni 15, hao mashef wa baga anawatolea wapi? Msije kuwanyima waume zenu nyumba mkidhani kina Zai wanaishi hivi kweli. Uongo mtupu. Narudia tena, hamna kitu. Hizi ni rusha roho tu za mtandaoni. Huyu anayesema ataweka mashef, yeye mwenyewe kula yake mpaka GSM afurahi, alafu ndio akamwekee mke wake wapishi. Kama GSM mwenyewe hamna kitu hapo. Hapo ni ma house girl kama waliopo nyumbani kwako. Yaani hapo ni mwendo wa kina Joyce Kiria kumpelekea house girl na house boy. Kahonga gari ya milioni 15, yeye mwenyewe anatembelea kibenzi cha shilingi milioni 30 au chini ya hapo. Hawa wapishi atawatoa wapi jamani? Ndugu zanguni, pesa huwa inaongea yenyewe. Wewe ukishaona mtu anapiga kelele, wewe jua hakuna kitu hapo. Waulizeni Ruby na Rushaina, je, haya maisha yapo kweli huko ndani? Na wamalizia kwa kusema, achaneni na show off za watu maarufu humu mtandaoni, hamna kitu. Hata sisi kina Mange, labda gari za kukodi hizo na hizo begi labda tunazirudisha kesho yake. Hamwezi kujua, ishini maisha yenu. Sisi wenye majina tukishaposti, nyie fanyeni kupita huku mkisonya. Mmoja kati ya watu ambao walikuja kucomment ni Dulla Makabila, akacheka kweli kweli. Mange anasema ifike hatua ukiona sijui Haji Manara amempamba vile Zai amefanya nini, we pita tu na kusonya, kwa sababu mwisho wa siku ni show off. Anachodai kama kweli haya maisha kwa Manara yapo, tumuulize Ruby na Rushaina, wao ndo wanamjua Manara katika ukweli ambao unajulikana. Mange anaendelea kukumbushia kwamba kama Manara alishindwa kwenda kumuona Rushaina hospitalini na kisa ikiwa ni bima, sasa hivi anakuja kujitapa, oh, atamwekea wapishi, sijui wapishi wa kutengeneza baga, wapishi wa kutengeneza nini. Mange anadai ni uongo mtupu. Hapo wanatafutwa house girl na house boy kama ulionao tu nyumbani kwako, yaani wa kawaida kama ambavyo wewe wanakufulia nguo, wanakupikia chakula, muda mwingine ukipata time unapika wewe mwenyewe, ndio ambao wanatafutwa. Lakini hizi pambo, oh, yani nitamtoa Ufilipino sijui nini, Mange anaona kama ni nini, kanyanga tu hizi Manara anafanya, kwa sababu anachoamini kama angekuwa na pesa hiyo kweli asingempa zawadi ya gari ya shilingi milioni 15. Watu wakanamwambia Manara, hivi unajua utamu wa chakula cha mke kweli wewe? Mke akikupikia chakula una kila kinashuka vizuri, yani kama ni cha moto ule moto unashuka vizuri tumboni, unapata joto, na kama ni juisi imetengenezwa na mke wako ule ubaridi, yani ukipiga tu puff moja, mashallah, unasema kweli nimeoa mke nimepata. Na raha ya mwanamke jiko. Mwenzetu anakuja kutuambia wao anataka mpishi, anataka nini? Raha ya mwanamke ajue kupika. Ni upi mtazamo wako katika hili? Acha comment yako sehemu ya comment. Mimi naitwa Fatuma, bye bye.